Hizi nyavu walivyozisema za Japani, Japani haichaniki hadi ikibeba tani 10 ikagoa mwaroni, labda ikushinde nguvu zako tu. Alafu cha pili, hizi sola ni hatari, ni bomu, hazitakiwi hata saruji, kwa sababu hizi mimi nakupa uhalisia, hata ukitaka uje kwangu nikuonyeshe. Hili skimai wanaita, tukifunga ile taa inaelekea inalala hivi, inapolala hivi inalala majini. Kwa hiyo ule mwanga unachoma hadi ziwani, samaki wote wanakuja. Yaani ni hatari hao. Turudi Karabai. Karabai inakaa kwenye skimai, aweze kuifanyia ujanja ujanja, hamna hata kitu kimoja. Na hizi Japani tuziondoe, tutaenda vizuri na samaki itakuwa nyingi, tutakuwa kwa uhuru.
Mtu ambaye ana wafanyakazi 700 na kila mfanyakazi kama ameoa kwa wastani wa familia zetu, aliye na familia ndogo watu wanne, zidisha mara nne. Halafu na wao pia wanawategemea. Mtu anatuma vocha kwa shangazi yake, anatuma hela kwa dogo wake, anatuma hela msibani. Unavunja huo mnyororo wa thamani. Halafu tunaanza kusema umaskini umekithiri. Tunatengeneza umaskini sisi wenyewe. Vijana hawana ajira, tunatengeneza matatizo ya ajira kwa vijana wetu. Kwa maelekezo haya mawili, moja la taa lifanyiwe utafiti kwa ndani, alafu tutoe ndani ya wiki mbili tuwe tuna maelezo, kwa sababu tafiti zipo, ni kuzichambua tu na kuniletea ushauri nifanye maamuzi. La pili, hilo la Kijapani halina masahara, halina msalie mtume. Tutafute nyavu ambazo zinaweza kuturuhusu tuvue uvuvi endelevu na tubaki kazini na nchi yetu ibaki salama. Na mjiandae mkijua kabisa kwamba kama umenunua hizo za mwisho kabisa, na tunaenda sasa kwenda kwenye vyanzo vyenyewe mipakani, na nitaomba msaada wa Amiri Jeshi Mkuu kupitia kwa Waziri Mkuu. Hili tutalikalia kidete.